يَا بَنِي آدَمَ قَدْ أَنزَلْنَا عَلَيْكُمْ لِبَاسًا يُوَارِي سَوْآتِكُمْ وَرِيشًا ۖ وَلِبَاسُ التَّقْوَىٰ ذَٰلِكَ خَيْرٌ ۚ. ذَٰلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ.
Enyi wanadamu, tumekuteremshieni nguo za kuficha tupu zenu na nguo za pambo, na nguo za uchamungu ndiyo bora. Hayo ni katika ishara za Mwenyezi Mungu mpate kukumbuka.
يَا بَنِي آدَمَ لَا يَفْتِنَنَّكُمُ الشَّيْطَانُ كَمَا أَخْرَجَ أَبَوَيْكُم مِّنَ الْجَنَّةِ يَنزِعُ عَنْهُمَا لِبَاسَهُمَا لِيُرِيَهُمَا سَوْآتِهِمَا ۗ إِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ ۗ إِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ.
Enyi wanadamu, asije shetani kukufitinini kama alivyowatoa wazazi wenu peponi, akawavua nguo zao kuonyesha tupu zao. Hakika yeye na kabila yake wanakuoneni na nyinyi hamuwaoni. Hakika sisi tumewafanya mashaitani kuwa ni marafiki wa wasioamini.
وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا ۗ. قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ ۖ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Na wanapofanya mambo machafu husema, tumewakuta nayo baba zetu, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha hayo. Sema, hakika Mwenyezi Mungu haamrishi mambo machafu, mnamzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
قُلْ أَمَرَ رَبِّي بِالْقِسْطِ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِندَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ كَمَا بَدَأَكُمْ تَعُودُونَ.
Sema, Mola mlezi wangu ameamrisha uadilifu, na mumuelekeze nyuso zenu kila mnaposujudu, na muombeni yeye kwa kumsafia dini. Kama alivyokuumbeni mwanzo ndivyo mtavyorudi.
فَرِيقًا هَدَىٰ وَفَرِيقًا حَقَّ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةُ ۗ إِنَّهُمُ اتَّخَذُوا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ اللَّهِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُم مُّهْتَدُونَ.
Hali ya kuwa kundi moja ameliahidi na kundi lingine limethibitikiwa na upotofu. Kwa hakika hao waliwafanya mashaitani kuwa ndiyo marafiki walinzi badala ya Mwenyezi Mungu, na wanadhani kuwa wao wameongoka.
يَا بَنِي آدَمَ خُذُوا زِينَتَكُمْ عِندَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا ۚ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ.
Enyi wanadamu, chukueni pambo lenu kwenye kila pahala wakati wa ibada, na kuleni na kunyweni, na wala msifanye ubadhirifu. Kwa hakika yeye hapendi wanaofanya israfu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi binadamu, sisi tumekuneemesheni, tumekuumbieni nguo kusitiri tupu zenu na vitu vya pambo, lakini utiifu ndiyo nguo bora ya kukukingeni na adhabu. Neema hizo ni katika ishara zenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema yake, ili watu waukumbuke utukufu wake. Yeye tu ndiye anayestahiki uungu. Na kisa hichi ni katika nyendo za Mwenyezi Mungu za uumbaji wake, zinazobainisha nini malipo ya kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu, ili watu wakumbuke na wafanye pupa kumtii Allah na kumshukuru. Enyi wanadamu, msimuitikie shetani na upotovu wake, Mkatoka kwenye neema hizi ambazo hazidumu ila kwa kumshukuru na kutii. Kama walivyomwitikia wazazi wenu Adamu na mkewe. Akawatoa shetani kwenye neema na ukarimu na akawavua nguo zao zikaonekana tupu zao. Basi yeye shetani na wasaidizi wake wanakujieni kwa namna msiowatambua, wala hamuhisi mipango yao na vitimbi vyao. Lakini shetani hana madaraka juu ya waumini. Sisi tumemfanya yeye na wasaidizi wake kuwa ni marafiki wa wale wasioamini imani ya kweli yenye kulazimikana na utiifu uliotimia. Na wakanushao wakitenda jambo ovu la mwisho kama shirki na kutufu kwenye Alkaaba nao wako uchi na mengineyo, basi wao hutoa udhuru kwa kusema, sisi tumewakuta baba zetu wakenda mwendo huu huu, na sisi tunawafuata wao. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivi na ameturidhia kwa kuwa ametukiria. Waambie wewe nabii kuwapinga kwa uzushi wao. Hakika Mwenyezi Mungu hakuamrisha mambo haya maovu. Je, mnamnasibishia Mwenyezi Mungu mambo msiyokuwa nayo tegemeo lolote mnalojua lina dalili ya ukweli wa kumnasibisha nalo subhanahu? Wabainishie aliyeamrisha Mwenyezi Mungu, useme, Mola mlezi wangu ameamrisha uadilifu usioingiliwa na uchafu, na amekuamrisheni mumhusishe yeye tu kwa ibada kila wakati na kila pahala, na muwe wenye kumsafia nia katika hayo. Na nyote nyinyi baada ya kufa ni wenye kurejea kwake. Na kama alivyoanza kukuumbeni kwa wepesi na mlikuwa hammiliki kitu chochote, basi kadhalika mtarejea kwake kwa wepesi, na hali mmeziacha nyuma ya migongo yenu neema zote mlizonazo. Siku ya kiyama watu watakuwa makundi mawili. Kundi moja lililopata taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa lilichagua njia ya haki, likaamini na likatenda vitendo vyema. Na kundi jingine limehukumiwa upotovu kwa sababu lilikhiari njia ya batil, nayo ni ukafiri na waasi. Na hao waliopotea waliwafanya mashaitani ndio rafiki zao badala ya Mwenyezi Mungu. Wakawafuata, nao wanadhani kuwa wao wamewafikiwa kwa kudanganyika kwao na khada za mashaitani. Enyi wanadamu, chukueni pambo lenu, nalo ni nguo hizi maadi za kuonekana za kusitiri utupu, na nguo za adabi zisizoonekana bali ni za maana, nazo ni takwa, ucha Mungu, katika kila pahala pasala na kila wakati mnapofanya ibada. Na jistarehesheni kwa kula na kunywa bila kufanya israfu au badhirifu, yaani kutumia kwa fujo. Katika hayo, basi msitumie vitu vilivyoharimishwa wala msipite kiasi cha kiakili katika huko kujistarehesha. Hakika Mwenyezi Mungu hana radhi na wanaotumia kwa fujo.